Well, it's your girl Lexa Joe na hii ni Vido TV. Bana, kama ilivyo ada huwa tunakusogezea story mbalimbali, and today kuna hili hapa ambalo nimekusogezea, lakini kubwa zaidi kwa wakati huu usiache kusubscribe YouTube channel hii. E bana, kuna utata mkubwa kwelikweli unaendelea kati yake Official Nai aliyekuwa mpenzi wa Moni Centrozone pamoja na Gigi Money, Gigi ni Kiki. Na bana, ugomvi huo umeanzia pale ambapo Official Nai alijaribu kumdisi Gigi baada ya Gigi kwenda kulala hoteli ya nyota 5. Sasa Official Nai kuna clip ambayo aliweza kuposti na kumwambia Gigi aache ushamba, aache kuongea shit kwa kulala hoteli ya nyota 5 kwa siku moja na mambo mengine kama hayo. Baadaye Gigi akaja akamjibu kwamba yeye pamoja na Official Nai hawafanani levels, kwa hiyo Official Nai asiwe na makasiriko kwa sababu ya mafanikio ya Gigi. Haikuishia hapo, Gigi Money pia alimwambia Official Nai kwamba kwanza hana maisha, ana wigi moja na vitu vingine kama hivyo. Punde si punde baadaye Official Nai tena alirejea naye akaja tena kumjibu Gigi akiwa amebadilisha wigi, amevalia wigi nzuri, expensive, yeah. Sio expensive tena, expensive. Yeah. Lakini siku ya leo Gigi amefungua mambo mengi kupitia Insta live yake, na moja kati ya mambo ambayo amesema ni kwamba Official Nai anatakiwa amwache kwa sababu kiukweli hawafanani level. Alafu pia Official Nai akaye atafute mwanaume wa maana amzalie kwa sababu maisha yake yameshaishia. Akifeli kabisa pale alipo, basi safari ya mji mkuu Dodoma inamuita. Tukiacha hayo yote, Gigi pia aliongezea kwa kusema kwamba Official Nai kwanza inabidi awaambie watu ukweli kwamba yeye ni msagaji. Sitaki kuongea sana, take a time hapo, msikilize Gigi Money.
Umeziona picha? Umeona maisha yapo tofauti. But tomorrow taki wewe kwanza ukiitwa tu sehemu unywe NS, unamimina kama Coca-Cola baby. Unani akujui? Unataka nionyeshe na kujua shoga yangu za kijue nongwa na kufahamu. But don't put me on your life. I don't talk shit about you. So don't talk shit. And wewe ni kitu gani? Unapenda followers wanaokufollow? Bibi safari ya kufollow. Bibi tafuta chimbo. Yaani usifanye tu mahusiano yako yani ukiachwa na wewe kaka, huna maisha. Dodoma bungeni. Huna life. Na hivi umebaki sasa hivi hiki kikichwa hiki. Kula gaining zile dawa za kunenepa zipo Insta huko. Usituige sisi. Eti sijui umeboni gym wewe. Kula dawa za gaining unenepe wewe, upate hata mimba uzae umzae. Sasa huyo ndo bwana kumzalia shoga yangu kwa ushauri live hapa. Huyo ndo bwana kumzalia. Maana kuzaa na makupukukapuku shoga yangu utapata shida hivyo vitoto. Unaweza utapilia chapati. Si unajua unaenda kulazwa leo. Si unajua una pressure. Ukisikia maneno yako unaenda kimbe hivi. Na mimi mwenyewe mwangu basi sasa hivi unachili hivi. Kwa kaka kutulia bro. I'm not what you think I am. Tena nilikuwa nakudharau sasa hivi sikudharau baby. Baby. Hey, mwanamke msagaji kaa kwa kutulia shoga yangu, mafaili yako nitaanika na ulosagana nao pia hapa sasa hivi. Kaa mbali na mdomo wangu. Wewe maana uliziki na mwanaume. You like. Alafu kumbuka, wewe si unajifanyaga utaji jina na hapa pia utajwi jina. Utajwi jina. Kakikate na hiki uweke. Waambie, mbona ujiongelee mwenyewe jamani mimi napenda wanawake wenzangu. Unajifanyaga baby baby baby. Uti mdogo wangu mdogo wangu. Unawaharibu watoto watu, msichana mzima umekomaa unanuka kiswaswadu huko una kazi yako na nini nani. Ungekuwa una mtoto wa kike wewe na kuchukia kwa hiyo tabia. Eti mimi you know, wewe hujui kwa nini nimekuweka mbali? Mimi sishikishikwi na mademu. Sipendi mashoga mashoga nyie eti mnataka mpigo nyingi nyingi tusaga ita. Oa vipi wewe hii? Hii vipi? Mbona catch feelings nimekukataa? Sio michongo yangu tu. Sio michongo yangu baby. Japo naongea kama mwanaume, I'm very very sweet na kwa napoteza kiini huko ndani, napenda midude, napenda migaga. Mimi sio mambo yangu hayo. Kwa don't take so hard, you take so kama unaweza. Kaa kimya, fanya maisha yako. Huu ni ushauri kwa sababu hakuna mtu anapenda kudhalilika kila siku. Si unajua? Na kama unaweza shogangu, tafuta bwana wa maana. Sio bwana anayekufungia ndani kama wewe. Yaani bwana anakuficha kama wewe bange. Bwana wako nani anamjua? Mimi sina bwana. Bwana ni Yesu hapa. Tutapambana na maombi. Shogangu. Sasa wewe unapenda si mume wangu pesa. Tuonyeshe tumbebe kama unaweza. Tuonyeshe we, tuonyeshe we, tuonyeshe. Watu tuko pambe tu. Wewe unataka kuleta ukichaa. Mimi naumwa ila utanipoa wewe. Maana mambo ya kisela sela mimi sina pambe.
Sasa ni nini? Bwanako mwenyewe danga, mimi mwenyewe shantaka. Si basi tukaendelea nikutana na mahusiano. Sasa hivi niko pambe tu, bwanako ananitaka na mimi namtaka, tunatakana pambe vipi? Unayaweza haya wewe, unayaweza haya, twende oya oya oya. Sema mimi napenda hivi vitu. Kuna muda pia mtu ataka kujikuta hero, eti mjanja wake, mjanja wake. Mimi na mjanja wangu. Mjanja wangu Mungu mjomba.
Bana, mambo ni mengi sana na kwa mengi sana kama haya basi usiache kusubscribe hapo, lakini kutuachia maoni yako, share ukiweza, itapendeza zaidi. See you till next time.